Zake tu, lakini wale askari wengine wanafanya kazi mzuri sana.
Majaribio ya tathmini ya mtaala mpya wa elimu yameendelea hii leo huku wanafunzi wa daraja la tatu kote nchini wakishiriki katika mazoezi mbalimbali kukiwepo kusoma kwa sauti mbali na tathmini ya kuzungumza Kiingereza.
Walimu katika shule tofauti wameendeleza wajibu wao katika kuhakikisha kwamba tathmini ya mtaala mpya wa elimu ya umilisi yaani CBC imeendelea kwa malengo na shabaha ya Wizara ya Elimu. Na baada ya utangulizi wa siku ya Jumatatu, Jumanne walimu waliwaelekeza wanafunzi kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Baraza la Mtihani nchini. Miongoni mwa mambo yaliyoangaziwa kwenye jaribio la Jumanne ni kusoma Kiingereza ila katika awamu tofauti.
In the written task, we have English that has three sections. So the first section is oral, whereby the teacher examines the learner on how one can speak English fluently.
Kisha ipo sehemu ya pili kwenye jaribio la tathmini ya somo la Kiingereza.
It's called the read aloud. The learner has to read aloud the comprehension to the teacher. Then we have now the third section where it is written. The learner reads the comprehension and answers from what he or she has understood from the comprehension.
Funga kazi ikawa sehemu ya tatu kwenye tathmini ya somo la Kiingereza pamoja na hesabu. Walimu katika shule ya Mighty Minds Junior School iliyoko mtaani Donholm hapa Nairobi wameutaja mtaala mpya wa elimu kuwa nguzo muhimu katika kuwakuza watoto kikamilifu kwa kuangazia na kuzingatia uwezo na ubunifu wao.
But here now we are trying to nurture even the talents. That is why we even had the market task, whereby they have to go there, they have to sweep. By sweeping the market, they really learned more about community and what entails to community. We've done threading, we've done collage, we've done even beading. Those ones help the child to nurture their talents.
Katika shule ya msingi ya Sharp Educational Center, wanafunzi walipitishwa kwenye mchakato huo huo. Wanafunzi wanastahili kutathminiwa katika masomo ya hesabu, kusikiza, kusoma kwa sauti na kuongea. Na ili kuwafikia malengo kamili, kila mwanafunzi alitengewa kwa darasa lake na kuelekezwa hatua kwa hatua.
And this being the very first time that we are assessing the CBC or the new curriculum, everybody was supposed to be very keen not to stress the young ones, but to find out the areas that we have achieved and the areas that we have not achieved so that we can be able to make good.
Mbali na kubaini na kutathmini kiwango cha ufahamu kwa wanafunzi katika masomo ya lugha na hesabu, majaribio haya aidha yananuia kumwezesha mwanafunzi kujielewa akiwa katika umri huo mdogo, hali inayotajwa na walimu na wadau wa elimu kuwa kiungo muhimu cha CBC.
No timetabling, no stressing the children, but it should be done at the pace of the school.
Na ingawa shughuli inatazamiwa kukamilika Ijumaa ili kuwasilisha matokeo kwa baraza la mtihani, kamwe wanafunzi hawataorodheshwa kwa mujibu wa matokeo hayo. Serikali inanuia kutumia matokeo ya tathmini hii ili kubuni sera madhubuti za kufanikisha na kuboresha mtaala mpya wa elimu, mbali na kubaini mapungufu na ufanisi uliopo kwa kusudi la mpangilio imara wa baadaye kuhusu CBC. Shadrack Miti, KTN News.